Simba pamoja na Yanga zipo kambini sasa hivi, zipo kambini kwa ajili ya kujiandaa na mechi za kimataifa na pia kujiandaa pia na ligi. Na hapa niko na washikaji leo, tutapiga nao story, washikaji wa Simba, washikaji wa Yanga, wote leo tutakuwa nao pamoja na tutaweza kujua namna gani wao wanatambiana kuhusiana na timu zao. Kila mtu ameenda kujifua kivyake sasa, ila katikati ya uwanja kila kitu kitaonekana. Huyu ni mshikaji wangu mkubwa sana, ni mwamba wa kaskazini, huyu ni shabiki mmoja wa Simba. Karibia kila game ambapo Simba wanacheza labda mikoani huko huwa anakuwepo. Na support sana Simba, big up sana kwake, na ndo ambaye amenipigia simu leo kuniambia kwamba bana, leo njoni kuna washikaji huko, yani leo mimi hapana, yani leo hapana. Bwana, naomba uniambie kwanza ulichonipigia simu.
Kero ya watu wa Yanga kila kukicha wanadai kwamba wameshinda goli 10, wamefanya usajili bora. Sasa leo nataka wanieleze usajili wao bora ni upi, na hiyo timu waliocheza naye goli 10 wakashinda ni timu gani? Wanieleze ili na mimi niweze kukaa kwa amani, kwa sababu naandamwa sana. Kila sehemu tu mwamba mwamba mwamba, tumepiga goli 10.
Hujajaribu hiyo timu hujajaribu kuitafuta kwenye mtandao kidogo hivi?
Nimetafuta, nasikia iko Morogoro, ni watu wa mtaani.
Watoto.
Wao wa mtaani.
Kwa hiyo walichokifanya kama wamechukua timu ambayo iko tofauti kiwango na wao au ni nini unachomaanisha?
Wangeomba game na Simba afu ndo watuone mchezo uwanjani, sio watoto wadogo Morogoro wale. Au wangeomba game na Mtibwa ningewaelewa. Lakini kwa hapo mimi sijawaelewa Yanga.
Unazungumziaje tumeona unazungumziaje sasa timu yako ya Simba unaizungumziaje? Sababu sasa hivi iko South Africa kujiandaa na ligi na mechi za kimataifa, na tumeona kuna wachezaji wapya wamesajiliwa, na tukianza na msimu mpya labda wewe unazungumziaje au unaitazamaje timu yako
Kwa kweli Simba mwaka huu itakuwa ni bora zaidi kwa sababu kuna maigizo yamekuja mapya na wachezaji wenye uwezo mkubwa sana, mgani mkubwa sana.
ambao Yanga wanawaita Wahindi sasa?
Mimi siwazungumzi wale mabwana, mpira wao utaonekana uwanjani, lakini naangalia mtu kama Francis Kahata Nyambura ni mtu ambaye namuelewa sana. Atakaposimama pale katikati na kina Chama itakuwa muunganiko mzuri sana kwa Meddie Kagere na kina Deo Kanda waliokuja kutoka TP Mazembe. Kwa sababu hao Yanga wanaongea, kwa sababu Yanga watu wakiongea sana kuhusu usajili wetu, wenyewe bado ni underdog. Na nataka nirudie ile sentence yangu, nadhani ulilioji Taifa siku moja nikakwambia Yanga ni underdog kutokana na nini? Kwanza kambi yao ni dhaifu.
Umejuaje?
Kambi yao ni dhaifu. Unajua mtu unapoweka kambi kama Morogoro, hakuna challenge ya mpira zaidi ya kwenda nje ya nchi ukajifunze mengi. Simba imeweka kambi mahali timu ya taifa ya England iliweka kambi pale, sawa? Na pale pale kuna vifaa vya kila aina vya mazoezi. Wachezaji wanajifua sana kwa siku mara mbili, yani asubuhi, jioni. Lakini Yanga wana muda matikiti kula kula ovyo.
Matunda yanaimarisha afya. Kwa ninavyojua mimi.
Yanaimarisha, ndio yanaimarisha afya, lakini unapokwenda kwenye jambo fulani, fuata jambo fulani.
Kwani wao wamefuata nini?
Yanga ingekuwa na uwezo wangefuata nyayo zetu sisi. Maana siwaelewi mpaka sasa.
Nashukuru sana mwamba wa kaskazini hapa, umemsikia akisema cheche hapa. Na hapa niko na shabiki wa Yanga. Baba, habari yako?
Safi bwana, salama.
Salama, shikamo.
Maba, sima wewe.
Safi. Kijana, umemsikia kijana alivyokuwa anatema cheche?
Kwa jina kwanza naitwa Mustafa Mkuti.
Ndio.
Au labda jina langu refu, naitwa Mustafa Hashim Bakari Minga Nkwela Nopalala. Maisha mele ya Kanoa na Lukundu, kuwa Manungu. AKM Mkuti. Yaani mimi kwetu kutwala huko.
Shehe, kuna jina katikati hapo umelichanganya changanya sijalielewa.
Na Lukundu.
Eh?
Na Lukundu.
Ndio nini? Mti mkavu au?
Ni la Lukundu, yani mtu ambaye babu kubwa, yani yuko vizuri. Kufa Manungu, yani kufa anajua Mungu.
Haya bwana. Aya, sawa sawa. Leo kweli nipo kitani. Vitu kama hivi sasa utavipata kupitia Shutikali tu. Unazungumziaje sasa kambi? Tumeona Yanga wameondoka, wapo kambini kule Morogoro. Labda unaizungumziaje Yanga? Tumeona wameshasajili tayari na pia sasa hivi wameweka kambi wa kujiandaa na michuano ya kimataifa na ligi. Labda wewe unaitazamaje?
Mimi kwangu mimi naona iko vizuri. Iko vizuri na kambi aliyokupeleka kule na kutokana na wachezaji ambao tumewasajili na kule huko kwenda iko sawa sawa. Sababu huwezi kuchukua mchezaji anateleza kwenye nani, unaweza kupeleka kwenye mawe. Mchukue kwenye mawe, peleke kwenye mawe. Kitoa kwenye jiwe, peleke kwenye jiwe. Kwenye kuteleza, peleke kwenye kuteleza. Sasa wenzetu hawa kidogo wana tofauti fulani.
Tofauti gani huo?
Wamewachukua Wahindi. Mwingine Muogo Mchungu, wameleta mlete Muogo Mchungu ile anaigiza yeye analeta mpira.
Muogo Mchungu ndio yule.
Kuna mchezaji mmoja watu kutoka India huko, Muogo Mchungu, anaitwa Muogo Mchungu. Ana ndevu.
Yule mweusi.
Muogo Mchungu ule.
Yule Msudani yule.
Msudani anatoka India.
Ndio unamsema Muogo Mchungu?
Yule anatoka India yule Mwindi bwana anacheza pia India. Sasa India kuna mpira kaka. Wewe ukai India kuna mpira. Mogo keshaishiwa, hana kazi.
Kwa ule usajili wa ujanja ujanja.
Ametia shilingi ngapi? Mwaka jana alitangaza hela yote ya kuhusu mambo ya usajili wake. Mwaka huu hajatangaza, ametangaza shilingi ngapi? Ameenda TP Mazembe macha mchezaji yule mtu waliomwacha amemuokota. Ameenda huko amemuokota. Mbona kina huko hajaokota? Kama kweli ana hela. Sisi ndio tuna mihela Yanga. Tuko na nchi. Sisi ndio balaa.
Pia tumeona Yanga wamefanya mabadiliko katika, tumeona katika golikipa pia wamefanya mabadiliko. Kuna golikipa kutoka Mbao wamemchukua Metacha huyu. Labda wewe unazungumziaje kwa zile nafasi za Kindoki, nafasi zile za Kabwili, labda wewe unaonaje anaweza kaleta utofauti na matokeo mazuri kupatikana kwa Yanga?
Kwa mpira wa Tanzania kwa yule inafaa. Tofauti itakuwepo na mpira atacheza vizuri kutoka yule bwana ambaye amefikisha sehemu nzuri, hajashuka daraja. Unaona? Hata Simba nao walikuwa hawana hela tu kumchukua. Kile walikuwa wanamtaka sana yule golikipa. Lakini hela alikuwa hawana tu.
Sijajua hilo.
Alikuwa anataka, wanamtaka sana yule golikipa, lakini hela hawana. Moka ishiwa. Mwana hela.
Lakini tumeona Gadiel mbona kama amewakimbia Yanga. Gadiel kama amewakimbia Yanga, tumeona na ajibu pia.
Yule pale tumpe baraka zote. Sababu sisi tumechukua mashine, huyu Gadiel naye hana kazi. Ndio maana kama bwana unataka saini utaki tembea. Kama ndio tunafanya nani ajibu. Ajibu ambaye ukitaka saini utaki tembea. Sababu kupinda pinda sisi tunanyosha tu.
Hamna mambo ya kupinda pinda, nyooka.
Maana siku hizi tunanyosha. Hakuna kupinda pinda kuficha ficha vitu, usiku kufanyaje ujanja ujanja ujinga ujanja ujinga hamna. Yaani sasa hivi sisi tumenyoka tu kwa zima.
Ndio.
Si wananchi.
Ndio.
Wananchi hata Simba wananchi si basi ni jeuri.
Aya, sasa unazungumzaje siku ya mwananchi Yanga, tuione Yanga namna gani kwa unavyoona ikishatoka kambini sasa?
Yaani kitoka huko wakifika hapo. Sasa unaona sasa. Sasa mambo yao.
Huyu Simba damu.
Kumbe wewe Simba bwana. Ndio maana umekubali kuvaa hii.
Simba wapi? Usikubali sababu huyu anivesha. Sasa anivesha.
Sasa unakubali.
Unaona? Unaona anavuja sasa.
Sasa unashikilia hii ndio maana naona sasa wewe unashikilia una kama sasa.
Hamna. Hamna, sisi mimi Yanga piwa kabisa. Yaani mimi hapa kila kitu Yanga.
Ndio. Wewe kitu chako kuna kitu chochote ambacho unacho chekundu?
Hapa sijui sina hata kimoja.
Nyanya unazokula hizo?
Nyanya? Nyanya si mboga. Nyanya hata kuku anakula. Mbwa anakula kanyanya.
Sasa wale hawajui Simba, hawajui Yanga.
Ndio maana hata nyanya anakula kuku mpaka mbwa. Sababu hajui chochote. Sasa mtu ana akili zake kwetu kula kitu chekundu.
Mamangu mdogo timu gani?
Kama kawaida Yanga tu wote. Wote Yanga tu. Wote mpaka watoto. Yaani ikiwezekana mpaka mimba ya Yanga.
Mpaka mimba Yanga.
Mpaka mimba.
Safi sana. Bado tunaendelea na kipindi, tupo huku bado tupo Kigamboni huku kisiwani, tunapiga story na washikaji kitani nini, tupate vitu vya tofauti kidogo ambavyo tunahisi sehemu zingine hatuwezi kuvipata, basi tujaribu kuvitoa ili watu wengine waweze kuvipata. Mambo vipi kaka?
Shwari, mambo vipi?
Poa, niambie.
Shwari.
Majina yako?
AKA Kichuya. Simba wamejiandaa. Kwanza timu zote zimejiandaa, sio Simba peke yake.
Na ziko kambini sasa zinavyojiandaa.
Timu zote zipo kambini, wanajiandaa. Kwa hiyo unavyoenda vitani huwezi kusema naenda kupiga, sema tunaenda kupigana. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea.
Kwa tutarajie maajabu zaidi.
Tarajie maajabu tena makubwa.
Jamaa akasema mna Wahindi.
Swala la Wahindi kawaida, kwani Wahindi mbona wao wanakuja hata wazungu? Hatusemi. Tunachoangalia sisi uwanjani, hakuna yani propaganda hizi za mtaani sisi hazitusumbui. Tunachoangalia uwanjani, waje Simba Day tarehe 8 pale, watu tujaze uwanja, tupate burudani.
Habari yako Sheikh?
Habari salama tu.
Shikamoo.
Marhaba.
Majina yako?
Mimi naitwa Abdul Hussein Abdu.
Abdul Hussein Abdu. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga garagaza yani. Yani sio ile keleketwa, yani garagaza. Pamoja na vitukuu na wanangu, babu yangu, baba yangu, yani sisi tumerisi.
Aya, mimi nataka kitu kimoja. Nataka ujivue. Yaani ujivue sasa. Wewe si Yanga, nataka ujivue sasa, ajifanye sasa wewe Simba.
Hiyo haiwezekani hata siku moja kwa Simba. Maana ukaja nyumbani mimi mwanangu hawezi mke wangu mimi anamnunulia, anajua baba fulani kenda kazini kwa sababu sisi mabaharia. Niliporudi baharini nachukua vivalo vya wanangu Yanga. Na hata ukamwita mwanangu kwambia timu gani? Yanga napenda. Yaani
Najua nasema sasa jifanye kama Simba, alafu izungumzie sasa.
haiwezekani. Simba ya nyuma kidogo ilikuwa iko vizuri. Lakini ya sasa hivi kwa sababu sasa hivi wameanza kujichanganya wao wenyewe, tofautisha na Yanga. Yanga sisi tumechukua wachezaji ambao kuimarisha timu yetu. Wachezaji waliochukua Simba ambao walioifikisha pale wengi wamewaacha. Mpaka mwishoni Zana Krobali wamekuja wamemuita wakamfukuza na wamemrudisha tena pale pale. Sasa nashangaa wanababaika tu kuhusu habari ya usajili wao.
Kwa hiyo wanababaika. Usajili.
Chukua kitu Weka, sio unaanza kumchukua, unamuita mchezaji afu unamrudisha Mawenge.
Mawenge yale.
Sasa au kama lazima uwe na mchezaji kwa yuko vizuri, usibabaike katika usajili.
Ndio. Unaizungumzaje ya game ya Yanga na Simba kama sikosei itakuwa ni mwakani? Unaizungumziaje?
Gemu ya Yanga na Simba katika ligi.
Na Simba katika ligi.
Gemu itakuwa tafu kwa sababu Simba hata uikute iko mbovu, walipocheza na Yanga, Yanga iwe nzuri, lakini gemu inakuwa tafu. Na Yanga ilipokuwa mbovu, Simba yuko vizuri, walipocheza inakuwa tafu, tofautisha na timu zingine.
Nimesikia nyumbani kwako kuna makochi mengi ya kijani, kitanda ana ambacho shemeji amekitandika kama sikosei pia cha kijani. Kuna jamaa ameniambia basi ameniambia kwamba huyu anayekuja huyo nyumbani kwake vitu vingi vya kijani, lakini mwenyewe anajifanya Simba. Kwa hiyo nataka hilo ganda ambalo uko nalo ulivue. Wewe bwana mwana Yanga.
Yaani kwanza wakati anahoji huyu bwana, kuna kidogo nilikuwa naenda kuchukua mwekundu kule dukani kwangu kule. Mteja amefika pale, akawa nimepiga simu dogo kwamba bwana njoo chukue mwekundu huku. Nikamuuliza wa njano nyekundu, akasema mwekundu, akasema basi poa. Nikaenda fast ndo nikageuza hapa. Alafu kiujumla sasa ndugu yangu ni mshabiki wa Simba. Kwanza kwa jina anaitwa Anthony Tobagozi.
Ndio.
Ni mtu wa Iringa Muhehe. Kamwene mnoge tandi mno fuela. Wigwite wigwite. Yaani hapa kazi hapa kazi.
Ha?
Sasa mimi napenda kuiongelea Simba.
Aha.
Simba kama Simba, kwa kweli mimi tangia nimejua Simba. Tangia nimejua Simba. Yaani kila nikiingia uwanjani. Hawa unajua cha kwanza ukimwacha mwanamke nyumbani, kazi yake ni kutandika kitanda. Kazi yake kutandika kitanda. Jioni ikirudi amenipikia, nimekula, nimeoga, kazi yake anaijua mwenyewe. Kula raha. Kula raha. Si kwa mchina pale, pale kwa Mkapa pale. Pale ndio raha yenyewe. Wenyewe wanatujua. Siku moja bwana nikamwambia bwana, leo naenda kukugonga.
Huyu ambaye shehe ametoka hapo.
Huyu nikamwambia naenda kukugonga taifa pale. Unatoa utoa, akasema bwana, anyway, itakayotokea itokee tu. Yaani ni mgonga.
Kwa hiyo ikawaje?
Ni mgonga.
Bwana wewe turudi hapa sasa.
Ndio.
Ifanye sasa wewe Yanga kama mimi nilivyoambiwa kwamba nyumbani kuna vitu vya kijani.
Hapana, siwezi. Hapana, hilo kwanza hilo jina hilo la kuhusu Yanga. Yaani kunishika tu kwamba ni Yanga. Yaani tayari ndugu yangu unaniumiza. Usiniite mimi Yanga. Sasa wala sijifanye mimi Yanga.
Sasa tuseme kwa hiyo unataka kuniambiaje?
Sema
Ndizi huwezi kula?
ndizi. Ase ndizi labda ni kwa sababu yani labda daktari ananiambia bwana unataka kukata roho bwana kula upone.
Ndio unarudi Yanga sasa. Si ndio?
Siwezi kurudi Yanga.
Si ndio maana yake?
Siwezi kurudi Yanga. Siwezi kurudi Yanga.
Unaizungumzaje Simba ambayo sasa hivi iko South Africa, iko pre-season kujiandaa na ligi na mechi za kimataifa?
Kwanza tunaonyesha kwamba sisi tuko vizuri. Kiujumla tuko vizuri. Kwamba hatuwezi tukawaleta tukatoa wachezaji kutoka nje alafu tukapeleka sio Morogoro, tukawapeleka hapo Kibaha waende wafanye kazi mazoezi, ambacho kitu kiwezekaniki. Mtu mnamtoa sehemu anajua kwamba hii ni heshima, basi tuwapeleke kwenye sehemu ambayo inaheshimika. Ndio kama tulivyofanya sisi.
Mimi nipende kukushukuru, mengine yabakize kwa sababu sasa tukisema uyamaliza yote watawaumbua.
Ni mengi baba. So, hawezi kutumbua.
Mimi
Anayeweza kuniumbua aje hapa niumbue.
nani anaweza kumuumbua?
Anaja niumbue.
Nani anaweza kumuumbua?
Aje niumbue.
Wayanga wanaogopa?
Na mimi siogopi,
Aje niumbue. Aje niumbue.
Kaa
namwambia vipi?
Aje niumbue.
hapa katikati.
Aje niumbue. Akae matakoni mwangu.
Namwambia vipi? Namwambia vipi?
Akae huku.
Yeye Simba anajiita yeye. Simba anaiga kupitia Yanga.
Akae hapa.
Kwa sababu Yanga ndio walikuwa wazee wa kupanda ndege kwenda Uturuki kurudi kwenda Uturuki. Na maana sisi hatuna hamu ya ndege sana.
Yaani ndio wenyewe hao.
Ndio wenyewe. Simba kakaenda mwaka gani? Au miaka mingapi ambayo yeye Simba kafanya nani? Kaenda Uturuki karudi, kaenda Uturuki karudi. Lini? Wao wanakwenda Sauzi tu hapo.
Uturuki mnasikia tu.
Sauzi si ndio kwanza hata mtoto mdogo anakwenda Sauzi.
Uturuki. Mwaka juzi tulienda kufanya mazoezi wapi?
Mwaka juzi hata mtoto mdogo anakwenda Uturuki.
Tulienda kufanya wapi? Mwaka jana tulienda kufanya nini? Mwaka jana tulikuwa Uturuki mwaka jana.
Muulize ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi? Uulize ya ligi, miaka mingapi amekwenda? Miaka mingapi anakwenda Sauzi?
Nyinyi mmeenda mara moja Uturuki anavyosema shekhe hapa kwa maana yake, si ndio ustazi?
Sawa.
Uturuki wameenda mara moja mwaka
Sawa,
Sauzi.
jana eh?
sawa. Huku huyu South ameenda, huyu South anaenda kufanya nini?
Sauzi tu.
South anaenda kufanya nini?
Na nyie si hatujenda Sauzi.
South anaenda kufanya nini? Wewe South, wewe hujaenda South.
Si hatujenda Sauzi.
Wewe kwa sisi tulipofika hapo, hao bwana hawajawahi kufika hata siku moja.
Nani? Robo finali sisi tumefika tu vile vile.
Na hawajawahi kukanyaga. Hawajawahi kukanyaga huyo robo finali wapi aliwahi kufika?
Hatuja kwa kanyaga wapi?
Aliokanyaga finali mwaka gani?
Kipindi hicho
Mwaka gani? Mwaka gani? Mwaka gani?
hakuna nani nje kama sasa hivi hatua makundi.
Muulize mwaka gani? Muulize mwaka gani?
Ilikuwa ukapigwa robo finali.
Ingekuwa kama wakati huu ina maana mngefika mbali zaidi. Mpaka nusu finali labda.
Sawa sawa. Ndio tukifika.
Subutu.
Shikamoo mama.
Marahaba baba.
Mama, vijana wanaongea sana. Unakaa mitaa hii?
Nakaa mitaa hii.
Wanabishana bishana sana, unawasikia sikia wakikaa wanaongea ongea na nini?
Ndio naongea ongea. Kwanza kwa majina naitwa Esther Makoli.
Naomba uzungumzie sasa wewe kwanza ni shabiki wa timu gani?
Simba damu.
Mimi shabiki wa Simba damu, Simba.
Umeanza kuishabikia Simba muda gani?
Muda mrefu sana. Miaka mingi. Mpaka leo mi bado ni Simba damu.
Hivi nini kinachokufanya unashindwa kutoka Simba tu ukaenda sehemu? Yaani niambie nini? Yaani unafanya nini? Sitaki sasa. Yaani ile usimba ule kujitoa sasa, mimi nataka niwe Yanga au Mtibwa au Azam. Nini? Yaani nini tatizo?
Yaani tatizo nitoke Simba niende timu nyingine siwezi kwa kweli.
Na ndio tatizo hilo, ndio uwezi. Yaani hiyo uwezi nini?
Kwa sababu Simba naipenda kutoka moyoni na wachezaji wake nawapenda sana. Kwanza mimi mwenyewe ukinichanja hapa natoka damu nyekundu.
Hata wa Yanga natoka.
Sasa huyo si ni Simba? Huyo bado Simba.
Unaizungumzaje sasa Yanga ambayo ipo imeweka kambi kule Morogoro?
Mi Yanga sizungumzii chochote. Mimi nazungumzia hapa Simba.
Yanga wanacheza na AS Vita tarehe 4, mechi ya kirafiki.
Yanga wana kazi. Watapigwa goli 10.
Wao walimpiga goli 10 mtu juzi kule mmoja.
Wale wa mchangani wale hawana kazi.
Wewe mwanangu, katika game zenu mnazocheza cheza hapa mtaani wewe unacheza namba ngapi?
Mimi nacheza namba 6, namba 8, hata namba 10 nacheza.
Na mwili huu.
Na mwili huu. Sababu mwenyewe kwanza na stamina za ajabu sana. Yaani usione mwili huu yani mkubwa sana. Una spidi, una nguvu.
Kibonge mwepesi wanamuita.
Hatari sana.
Spidi kama zote.
Hatari sana.
Wewe shabiki wa timu gani? Simba, maana naona umevaa Simba tayari kama kawaida.
Hapana, hapana. Mbona JR kwanza?
Je.
Huyu JR kwanza maana yake kwanza Neymar, Neymar Junior. Yanga damu.
Neymar ya, unamsema wewe sasa huyu.
Ndo mimi huyo. Kwanza yani hapa mtaani yani mimi ndo anaita Neymar Junior JR. Yaani kwa sasa hivi da nasemea yani Simba kwanza wajipange sana. Sababu usajili wetu tumefanya msajili mkubwa sana.
Kwa lipi? Kwa lipi?
Tumechukua kwanza wachezaji wa kimataifa tunasema. Kutoka nje wengi sana. Na wengine tumechukua hapa hapa wadogo wadogo wengi sana. Sababu sisi tunapenda sana nchi yetu kwanza ikue.
Ndio.
Na mwakani yani hii bingwa, yani ile kombe kwanza tunaleta hapa.
Yanga hao. Timu ya wananchi.
Yaani makombe yote tunaleta hapa.
Ndio.
Na wananchi wote kwanza hiyo siku kwanza shaleta kwanza hiyo club bingwa watasherekea. Yaani ndama tutapika, tutakula.
Mimi nitaenda kuwafuata pale airport.
Hatari sana.
Tena nitakuwa niko live Shutikali.
Unauliza tena?
Unaizungumzia sasa Yanga ambayo sasa hivi imeweka kambi kule Morogoro, unaizungumziaje?
Naizungumzia Yanga kwa sasa hivi ipo vizuri sana. Na pia mwakani nadhani yani itakuwa vizuri sana. Yaani hapo yani hiyo juzi yani tumepiga kwanza mtu 10.
Yeah.
Mtu 10.
Ninajua na nimefuatilia na najua vizuri.
Yaani tumepiga mtu 10. Kwanza yani kule tumempiga mtu 10, afu pia yani tunakula tena matikiti yani. Matikiti yenyewe yana rangi ya Simba. Rangi nyekundu. Na
Kwa sasa mnamtafuna Simba sasa kwanza. Mnaanza kumnyong'onyesha mapema.
tunamtafuta yani mapema yani.
Mnamnyong'onyesha mapema sasa.
Unavyosikia eti sasa hivi eti wameenda eti South, waenda kufanya nini? Waenda kulima nini sasa kule? Waenda kula kitu gani? Hela hawana.
Au ameenda kujifundisha lugha.
Lugha gani? Kiingereza? Hata waiti mwenyewe hata hajui hata kidogo hapo. Yaani ukimwambia hata who are you hawezi.
Ataona kama umeongea Kichina.
Hawezi, hawezi, hawezi.
Wayu ataona kama umesema you you you.
Yaani hawezi kabisa.
Ndio.
Si huyo hapo.
Jamo ongee kama mna shida. Wewe shabiki wa Simba?
Mimi mshabiki wa Simba damu tena damu.
Basi mtaongea Kiingereza hapa, njoo hapa.
Yes.
Wewe uko South?
Mimi niko sawa kama kadangu.
Ana meno kwanza huyo. Ana meno kwanza huyo kama
Huyu
Ngoja
mzee.
sikiliza. Yes.
basi.
Ana meno kwanza.
Tulia basi, tulia basi. Wewe si uko Morogoro unaongea Kiswahili au unataka uongee naye Kiingereza?
Yep.
Huyu yuko South. Huyu yuko South sasa.
Chochote kile, yani chochote kile.
Haya, umeruka ndege sasa hivi uko South.
Yes.
Umekutana na mwandishi wa South hapa.
Yes.
Na huyu hapa shabiki wa Yanga.
Yes.
Ushaona eh?
Yes.
Mmekutana South.
Yeah.
Haya, wewe mimi naomba uanze Kiingereza chako kumuongelesha huyu jamaa. Mimi nitakuwa nacheka tu hapa.
Hey you guy.
No.
How you do fine?
No Kiswahili. Yes.
No, Kiswahili nini hata bro?
Nini?
Shabiki wa Simba natia aibu.
Sasa aibu.
Mbona
Yaani kwanza hata kuongea
Sikiliza,
unawatia aibu?
Kiingereza yenyewe hata hajui.
mimi mshabiki wa Simba.
Mimi namuuliza vipi?
Haya twende sasa. Ah, si wako South? Haya twende.
Hey you guy.
No.
No nini? No nini?
Sielewi Kiingereza.
Hata bro no nini?
Mimi mshabiki wa Simba, sikiliza sasa nikwambie. Sikiliza nikwambie.
No yani no kibao.
Mimi mshabiki wa Simba.
Ndio.
Bwana wa Yanga wameenda Morogoro. Morogoro mimi nyumbani kwa.
Ndio.
Hao wameenda kulima matikiti. Hajaenda kufanya mazoezi. Unaona hata mazoezi yenyewe. Timu ile daraja hapa naipiga goli 10. Sio mpira huo. Mpira cheza 2-1, 1-0. Hata timu gani ile Yanga? Kwanza tushachukua wachezaji tayari watatu sasa hivi.
Ndio uwezo wetu, ndio uwezo wetu.
Ule waliokufunga nyinyi, waliokufunga nyinyi.
Hawana hata siku moja.
Ngoja. Umesema mpira 2-1, nyinyi mliokufunga 5.
Nani? Yanga.
Na Simba mlifungwa 5 na Al Ahly na pia na AS Vita.
Wale wenzetu
Ambao wanaokuja hapa yani wakija hapa na chapa 10 tena. Yaani kama zile za Morogoro 10, 12.
Kwa sababu Yanga hajawahi kufikia nani style ile aliyofikia Simba.
Unasikia mziki mpya huo?
Hata siku moja.
Style.
Gani style gani?
Kama ile kwenda kimataifa.
Kama ipi? Kama
Kufika hadi robo finali. Umeona?
Style ama hatua?
Ndio hiyo hiyo.
Sasa mwakani sasa tunachukua kombe kabisa tunaleta hapa.
Kwa kikosi kipi uchukue kombe kikosi kipi?
Hicho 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 unachokeza.
Beki ya Real ukipiga cross
Haya, asanteni sana, asanteni sana. Mimi nachoweza kusema tu ni kwamba usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Shutikali. Vitu kama hivi yani, vitu kama hivi tutakuwa tunavipata hapa Shutikali. Mimi sikufichi, mimi nitakuwa nafuatilia sana yani. Kokote kule kama namna gani unaingia tu pale Instagram yetu una call tu, bwana vipi bwana huku kuna namna gani, mimi nakuja tunaweka kambi hapa tunafanya maajabu. Au vipi bwana? Ni mimi Makonde wa kwanza kuonja soda au ukipenda unaweza kuniita Makonde wa kwanza kuonekana kwenye video. Bwana Yanga anaona kama mko juu sana.
Hatari sana.
Sema.
Yaani moto fire.
Ni underdog bado.
Yaani zaidi hata miaka 5.
Hawa bado underdog, si mafaza. Si ndo Simba. Hawa Yanga underdog si mafaza.
Faza Yanga, sio
Sasa kavaa shungi.
Msikilize msemaji wetu Haji Manara anachokizungumza.
Simba. Faza Yanga, huyu si mtoto huyo wa Yanga huyo.
Magori sio, msikilize anachokizungumza ndio utaelewa mpira.
Mtoto huyo wa Yanga. Nakwambia vipi huyo mtoto wa Yanga anazungumza yeye.
Magori sio. Ndio utasikia.
Haya, yote kwa yote tukutane dakika 90 uwanjani. Asante sana.